La kitaifa ya masuala ya ulinzi na mahusiano ya kigeni inayoongozwa na mbunge wa Belgut Nelson Koech imeng'oa nanga zoezi la kuwapiga msasa wateuliwa 27 wa ubalozi. Kamati imewataka wateule kuelezea ni vipi watafaidi taifa la Kenya na kuimarisha uhusiano na mataifa husika. Stanley Lugaria ametuandalia taarifa hiyo.
Kamati ya idara ya ujasusi wa ulinzi na mahusiano ya kigeni inayoongozwa na mbunge wa Belgut Nelson Koech imeanza shughuli ya kuwapiga msasa wateule 27 walioteuliwa na Rais William Ruto kuwa mabalozi na wawakilishi wa Kenya katika mataifa husika. Miongoni mwa waliohojiwa ni pamoja na Balozi Isaac Parashina, mteule kushika ofisi ya balozi wa Kenya katika taifa la Nigeria yenye makao yake Abuja.
I believe that for the last 3 years, that has been one of my private assignments to understand what it entails in terms of international relations and diplomacy work.
Janet Mwanawasi Oben, mteule Kigali, Rwanda, mwenye thamani ya takriban shilingi milioni 60.
How would you ensure that you are protecting Kenya's interests in terms of coffee export from Kenya to Rwanda?
Peter Munyiri, balozi mteule katika taifa la India lenye makao yake katika mji wa New Delhi na thamani ya shilingi milioni 300.
I'll use it in terms of identifying and knowing where all these monies and all these people they are sitting for purposes of then getting that become and transition to a benefit on this side of our country.
Na hatimaye Jane Wairimu Ndurumo, balozi mteule Pretoria, Afrika Kusini. Kamati iliibua maswali kwa wateule ili kubaini ni vipi wataifaidi taifa la Kenya wakihudumu kama mabalozi katika mataifa husika. Janet Mwanawasi akipata wakati mgumu kuelezea dhidi ya uzoefu wake kwenye masuala ya uhusiano ya kidiplomasia, wakionekana kulenga mazoea yake ya muda mfupi ya kufanya kazi.
You seem to have developed a career out of vying for positions. Countries are arming themselves in readiness for a perceived conflict or war. East African communities is not left behind. I think you are going right inside this conflict. I just want to know how well you are equipped to, because as an ambassador you'll be at the center of conflict resolutions and what have you. And just in case if you know the five pillars of the foreign policy.
We already have the East African Nairobi-led process. I will, if given this opportunity, continue to entrench or participate in that East African-led process.
Kamati ya bunge ya idara ya ujasusi wa mahusiano ya kigeni hii leo imeanza rasmi shughuli ya kuwapiga msasa 27 walioteuliwa ili kuwakilisha taifa la Kenya kama mabalozi katika mataifa husika. Leo ikiwa awamu ya wanne, ni bayana kwamba shughuli imeng'oa nanga rasmi. Wanne hao wakitaka ama wakiombwa kuelezea kamati ni kwa nini wanapaswa kuchaguliwa hao kuweza kuwakilisha taifa la Kenya ughaibuni. Stanley Lugaria, Look Up TV, makao makuu Nairobi.